Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 35. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo tutaangazia vipi kama mwanajamii unaweza kulenga mbele na kuyaweka yale mambo ambayo yametukia kitambo nyuma. Mara ngapi unahisi kuwa huwezi kwenda mbele hata pale utakapojaribu, sababu unaishi jana, umejitwika mizigo mikubwa mikubwa, mambo ambayo yashapita. Kama binadamu sisi tunapitia mitihani ya sampuli sampuli, lakini ewe mwanajamii, kitu ambacho ningependelea ufahamu ni kwamba yale yaliyopita, yale machungu, yale mazito, zile kumbukumbu ambazo uko nazo za kitambo, ziwache jana, ziwache ziende. Najua kusahau huwa ni vigumu, hiyo ni kawaida. Binadamu kitu madhali umekipitia huwezi kukisahau, lakini tuyawache, kwa sababu mara nyingi sisi huwa tunaishi jana, na ile kuwa tunaishi jana kwa machungu na mazito, ama hata wale ambao jana yao ilikuwa ni jana ya furaha, lakini sasa wako na changamoto. Huwezi kusema kwa mimi nilikuwa nina pesa ama mimi nilikuwa nikiishi mahali fulani. Yale yalipita. Sasa tuangalie pale ulipo sasa, ili uweze kujenga ya sasa yawe yatakuridhisha na kufurahisha, na pale pa kutengeneza upate kutengeneza, na tujenge yale ambayo tutaraji tunataka kuyapata kesho. Lakini ni shida kubwa kuwa tunaishi maisha ambayo yamepita. Hata pale watu wanapokuambia usahau yaliyopita, huwa mara nyingine huwezi. Bado una ghadhabu, bado una hisia za chuki na kisasi. Wakati wako mwingi sana unasalia kuishi ukifikiria yaliyopita, ukilaumu watu, ama mara nyingine ukijilaumu mwenyewe, pengine wewe ndio uliojitia katika zile shida. Kwa hivyo unaishi ukijilaumu. Huko tena kule sahihi uko katika sasa, yale yaliyokuwa yashapita, lakini wewe sasa badala ya kuishi sasa unaishi jana, huku ima ukijilaumu wewe ama ukilaumu watu. Umebaki ukikataa kuachilia yaliyopita. Ni kama yale ukiwa utawacha yaliyopita kwako ni vigumu sana. Kwa hivyo wewe ni kama vile mtu ambaye anaangalia sinema ya jambo ambalo linachukiza, analipitisha katika akili yake kila wakati. Kwa hivyo ile inaleta ghadhabu za kila leo. Halafu huwa leo yako inakuwa haiendi mbele, hunawiri, huwa hufanikiwi. Hata pale utakapokuwa unafanikiwa leo, basi wewe bado utakuwa unaishi katika jana, na inaleta ghadhabu kila saa. Na mwenye ghadhabu za kila saa huwa ni mtu ambaye hayuko katika furaha. Ni kweli, la kweli ni wewe mwanajamii ni kuwa huwezi kubadilisha yale yaliyopita, huwezi. Hata pale utakapokuwa umejaribu, huwezi kubadilisha. Ima iwe uliolewa na mtu ambaye alikutesa, ama pengine umepata malezi katika nyumba ambayo uliwahisi uliteseka, ama pengine kulikuwa na jambo zito ambalo limetokea katika maisha yako jana ambalo unaishi ukijutia. Lakini ewe mwanajamii, ujue yale yalipita, hayako tena. Kuna baadhi yetu pengine tuliondokewa pengine na mzazi, ama pengine na mume, ama uliondokewa na mke, ameshaenda, ameshaondoka. Kwa hivyo huwezi kuishi na kila sana kusema kwamba lau babangu angekuwa, lau mamangu angekuwa, lau mume wangu angekuwa, lau mke wangu angekuwa. Ye amechukuliwa na Mwenyezi Mungu, yashakwisha yale yake, ameenda mbele ya Faradhi imeshapita, kwa hivyo huwezi kumrudisha. Kwa hivyo angalia ya sasa, ya mwenzako maisha yake yamepita. Huwezi kusema kuwa wewe hutoishi na furaha kwa sababu uliondokewa na mume wako, ama uliondokewa na babako, ama uliondokewa na mke wako. Yale yameisha. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotaka kwa mambo yawe vile. Na mara nyingi katika kuangalia yaliyokupita jana ni kwa uweze kupata funzo, ima funzo katika yale matatizo ama yale mazito ambayo umepitia jana, uwe umepata funzo. Ikiwa kuna mambo ambayo ulifanya yalikufanya ukateleza ukaingia katika hii mitego ambayo inakuletea ghadhabu sasa, basi wewe ni mtu ambaye umejifunza. Kwa hivyo utajitahidi yale mambo usifanye. Ikiwa ni kumbukumbu ambazo uko nazo za mtu ambaye ameshaondoka katika huu ulimwengu, basi utafanya yale mambo ambao unajua yatamridhisha, mambo ya kufurahisha. Lakini hutasema kwamba wewe utaishi katika huzuni kwa sababu uliondokewa, ama utaishi katika huzuni kwa sababu watu walikuwa hawakujali, ama utaishi ukilipiza kisasi kwa pengine mambo ambayo umetokea katika utoto wako. Jifunze kushukisha hii mizigo ya jana, haswa mambo ya kuumiza na kuudhi, yaweke kando. Manake haya ndio yatakuwa ndio vizingiti vya wewe kutokuwa na furaha leo. Ni lazima ubadili uhusiano wako na mambo yaliyokushapita. Ni lazima, ewe mwanajamii, manake unaishi leo, kwa hivyo huwezi kuishi jana. Ikiwa utaishi jana, basi utakuwa wewe ni binadamu ambaye hana matarajio yoyote katika maisha yake. Kwa hivyo shukisha yale mizigo, uyaweke kando. Kwa hivyo vipi utaweza kujisaidia ili uweze kuishi leo na kufikiria kesho badili ya kuishi leo na kufikiria jana? Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kwako kutambua ni wacha kufikiri sana yaliyopita. Najua ni vigumu kusahau, lakini pale yale mambo ambayo yalipita yanakupitia katika nyumba ya fahamu zako, jaribu kwa kadri ya uwezo wako kuyaweka kando. Useme yalipita, kwa hivyo mimi nifanyeje? Uyajaribu, yani upigane na akili yako. Kila pale yatakapojitokeza katika fahamu zako, uwe unayaweka kando. Halafu jengine ni kwa usikubali watu kukuhukumu wewe. Huwezi kuwazuia watu kusema yale ambao wanataka kusema kukuhusu wewe. Huwezi. Ikiwa mtu ameamua kwamba wewe ni mtu wa aina fulani, basi huwezi kumzuia. Usiwate mtu kukuhukumu. Kitu ambacho wewe unafaa kufanya ni kuzuia hisia zako pale mtu atakapokuwa anakuhukumu. Mtu akikwambia kwamba wewe zamani ulikuwa ni mlevi na wewe wajua kwa hakika kwamba hulewi tena, kwa mfano. Kwa hivyo mtu akiwa atakuhukumu yule ni mlevi, basi usiwate yale maneno ya kusema wewe ni mlevi kukughadhibisha, kwa sababu wewe mwenyewe ndo unajua kwamba uliuacha ule ulevi ama lile tatizo ambalo uliokuwa ni la zamani na sasa umelivuka na sasa unaanza kuishi maisha mapya. Kwa hivyo usiwate mtu kukuhukumu, kwa sababu kila mmoja anaishi maisha yake. We mwenyewe unajua yalipita yale na sasa uko hapa. Ama mtu akikwambia, akianza kusema kwamba wale wewe zamani ulikuwa familia yenu ni watu wakiishi maisha ya duni, lakini sasa hii Mwenyezi Mungu amekujalia umefungukiwa. Kwa hivyo kila saa yule mtu anataka kukutonesha, akurudishe kule ambapo ulipokuwa. Kwa hivyo lile jambo mwache aseme vile anavyotaka, kwa sababu yale ni yalipita, ya sasa ni tofauti. Kwa hivyo kitu cha muhimu ewe mwanajamii ufahamu ni kuwa usikubali yale maneno ambayo watu watakaosema kukudhuru wewe. We wache waseme, zuia hisia zako pale watakapokuhukumu na uishi maisha yako. Halafu jingine ni jifunze kujisamehe. Sisi ni binadamu, mara nyingi pengine utakuwa umefanya kweli makosa. Pengine ulikuwa uko na mke ulimtesa, pengine uko na watoto ambao ulikuwa huangalii.
Pengine umefanya mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, lakini sasa umebadilisha maisha yako. Kwa hivyo ujifunze kusamehe, yalipita yale. Ndio hata Mwenyezi Mungu ametuwekea toba, ametuwekea nafasi ya kumuomba msamaha. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe, na wewe kama binadamu ni muhimu, ikiwa umeamua sasa kuishi maisha mapya na kuacha yale maovu ambayo ulikuwa ukitenda, ama zile dhuluma ambazo ulikuwa ukitenda, ama yale yoyote ambayo ulikuwa unafanya ambayo hakuridhishi, basi jifunze kujisamehe. Na uangalie maisha ya sasa, maisha ambayo umechagua sasa kubadilika. Halafu kitu kingine, jaribu sana kukataa shida, jaribu sana kuziweka mbali fikira za shida ambazo uliozipitia. Najua pengine utakuwa umepitia shida, pengine kuna watu katika familia ambao walikuwa vizingiti kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Pengine kuna watu ambao walikataa kukusomesha, ama kuna watu ambao walikuwa wakikutesa njia moja ama nyingine, na wakati ule pengine ulikuwa uko mdogo na kuna mambo mingi ambao ulikuwa huwezi ama kuhufahamu. Basi wewe yale yawache, huwezi kurudi nyuma na kuyarekebisha. Kwa hivyo samehe yale mambo ambao yalitukia zamani ambao sahihi wazungu wanasema you have no control over, na uanze ukurasa mpya wa maisha yako. Halafu wacha yaliyopita. Najua kuacha yaliyopita si kuwa nimekwambia uyasahau, ila tunajifunza. Hayafai kutuathiri. Yale ambayo yaliyopita yametupa mafunzo, hayafai kutuathiri. Halafu jaribu kutambua kuwa ukiwacha yale yaliyopita, basi sasa maisha yako sasa ndio utayapatia nafasi ya kukunjuka. Ewe mwanajamii jijali, ewe mwanajamii jipende. Si maisha mazuri kuishi kila saa katika akili yako umebeba mizigo. Jaribu kujifungua, jaribu kujipa nafasi ya ukurasa mpya, uwe na mwanzo mpya. Jaribu kufungua akili yako, jaribu kusamehe, jaribu kuishi maisha tofauti na yale ambao maisha ambao umeishi wa zamani. Jaribu kusamehe ili uwe na wale ambao watu walikukosea, wape na wao nafasi nyingine. Walikukosea ndio, naelewa na nafahamu. Na ikiwa ni mtu ambao umeondokewa, kubwa ni kuwa umuombee Mungu yule ambaye amekwenda mbele za haki. Jaribu kuishi maisha tena mapya. Usijinyime raha, usijinyime maendeleo, kwa sababu unaishi na ukiwa, kwa sababu bado kuna kumbukumbu za kale, bado kila saa wewe unamkumbuka yule ambaye ameenda. Yule ambaye ameenda hata kule alipo, angependelea wewe na wewe uishi maisha ya furaha. Ewe mwanajamii, kuishi maisha ya jana yanaleta taharuki katika akili. Na ujue katika mada zilizotangulia nimekuambia mara nyingi kwamba yale yaliyoko katika akili ndio yanaonekana katika vitendo vyako. Kwa kujikumbusha tunasema kwamba yale matendo ya binadamu kawaida huwa yanaenda katika mchakato wa mawazo. Na mawazo, ule mchakato wa mawazo mbegu yake ni yale ambayo umeyapanda katika akili. Kwa hivyo yale yaliyoko katika akili, ile mbegu ikiwa ni ya chuki na ghadhabu, basi mawazo yako yatakuwa ni ya chuki na ghadhabu, na vitendo vyako vitakuwa ni vya chuki na ghadhabu. Ikiwa wewe katika akili yako utapanda mbegu ya kusamehe, basi mawazo yako itakuwa ni ya kuelewa na kusamehe, na vitendo vyako vitakuwa ni vitendo vya kusamehe. Na ikiwa katika akili yako umepanda kwamba unataka kufurahi na kuishi na watu vizuri hata kama walikukosea, bila ya kuleta dharau na kuleta husma, basi na mawazo yako yatakupeleka katika kusamehe na kuishi na watu vizuri bila kughadhibika, na yale matendo yako pia yatakuwa ni matendo ya kutafuta furaha na kutafuta kuishi na watu vizuri. Kwa hivyo ewe mwanajamii, na kusisitiza sana ushukishe mizigo ya jana na ujitahidi sana kuishi leo na kujenga kesho. Jana chembelecho Waswahili yalopita, si ndwele, tugange yajayo. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.